Ndio mtajua Rigathi Gachagua ni binafsi, ni mkabila, ni mkora, ni cartel na ni jambazi. Siwadanganyi.
Usiite Gachagua jambazi.
Kwa hivyo mimi nawaambia hivi.
Usiite Gachagua jambazi.
Unaona? Sasa ile kitu nataka kusema hivi.
Wacha.
Mimi wewe kama inakuuma ngoja ukuje hapa ujibu.
Mr. That is lack of respect.
Gachagua ni jambazi.
Gachagua is a leader also.
Iza jambazi.
Gachagua is a leader, my friend.
Gachagua ni jambazi.
Wacha kuita Rigathi jambazi bwana.
Gachagua ni jambazi. Na siogopi kukuambia Gachagua.
Gachagua is a leader.
Wewe ni jambazi, uliibia Wakenya. Gachagua aliiba.
Wewe ongea kitu ya maana.
Aliiba. Sikiza, sikiza ndugu yangu. Mimi nafahamika Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi ndio msemaji wa Waluhya Bunge.
Peke yako.
Kama hutaki kuwa chini yangu pia unaweza toka uende.
Wewe ni msemaji wa nyumba yako.
Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Mimi ndo msemaji wa Waluhya.
Hapana, wewe sema wewe kwako kwa nyumba, sio sisi.
Nishachukua. Wanasema, unaona, kilala inaenda.
Order, order.
Kingpin ni Atwoli. Unaona? So nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi.
Huyu bwana.
Kwanza ninaanza na hapa Jacaranda. Unajua kusema Jacaranda ni chafu, tunafaa tuanzie chini.
Ehe. Eh.
Mti ukatwa kuanzia kwa mizizi ikipanda juu.
Usikanyage bosi.
Hauwezi kata mti katikati, unaanzia kwa mizizi ukitaka kuitoa yote.
Hata usikanyage bosi.
Kwa hivyo tunaanzia hapa MCA. Tukuje kwa huyu mbunge ambaye anajiita Babu Owino, ambaye ni bedroom yake.
Daktari.
Ndio tupande twende mpaka kwa Sakaja.
Ndio.
Unaona?
Kweli.
Tuache kupiga siasa ya propaganda.
Na leo
Siasa ya propaganda hakuna mahali itatupeleka.
leo moko
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tuanze na MCA, tuende kwa MP na tuende kwa governor. Tuwaulize swali, kwa nini Jacaranda ni chafu?
na human rep.
Kwa nini Jacaranda ni chafu? Hata women rep pia hapo hivyo ni ndo Passaris.
Ndio.
Tumuulize kwa nini Jacaranda ni chafu.
Senator.
Na hapa Jacaranda ndo bedroom ya baba na ndo bedroom ya Babu Owino. Na hapa ndo siasa zote zimefanyikia hapa. Na Jacaranda ndo kiwanja ambaye inatazamwa dunia mzima, wacha Kenya peke yake, dunia mzima. Siasa hapa Jacaranda sisi ndo tulifanya uamuzi wa Gachagua kukuwa impeached. Sisi tulitangulia kuimpeach Gachagua hapa.
True.
Sisi wana Jacaranda ndo tuliimpeach Gachagua, ndo aenda impeachiwe parliament. Tulimuimpeach hapa. Tuliimpeach hapa Gachagua. Sisi wenyewe ndo tuliimpeach Gachagua. Na wacha niambie mwenye aliongoza hapa kuimpeach Gachagua alikuwa Heart of the Lion.
Ah?
Mimi ndo niliongoza Gachagua impeachiwe hapa. Unaona?
Nuru.
Unaona? Alafu Nuru akanifuata. Juu mimi ndo nilikuja na hiyo idea. So kwa hivyo nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Kama Rigathi Gachagua anasema anadai 140 million. Kumaanisha Rigathi Gachagua yeye moyo wake uko kwa Wakenya, moyo wake uko kwa pesa.
True.
Moyo wake uko kwa pesa, kwa sababu huwezi sema ati wewe ndio utapigania Wakenya kwa mambo na ufisadi, vile serikali inapora mali za watu, na wewe tayari umeenda kuwa mmoja wa uporaji. Hiyo pesa anataka ni ya nini? Gachagua sisi wenyewe tunajua amekuwa ofisini miaka ngapi? Amekuwa ofisini miaka ngapi Gachagua? Kwa hivyo mimi wacha niwaambie half term. Na wacha niwaambie Gachagua ni mtu wa hiyo. Alikuwa MP one term. Unaona? Ndio hiyo amekuwa hata hajamaliza nini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tafadhali tunataka tuambie Rigathi Gachagua. Nina remember vizuri sana. Rigathi Gachagua kwa nini government ya Ruto, ya nini ya Uhuru Kenyatta alitolewa na boxer. Alitolewa na boxer akipelekwa DCI kwa sababu ya uwizi wa pesa za mwananchi. Ilikuwa 200 million zenye Rigathi Gachagua alikuwa ameibia Wakenya. Akajipiga kifua akasema tukiform serikali kitu ya kwanza ndarudisha pesa yangu. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie Rigathi Gachagua, kama unadai 140 million basi turudishie hiyo, turudishie 60 million. Maana ulishajilipa. Rigathi Gachagua alishajilipa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi kama kina Rigathi Gachagua, mimi nakwambia hawa ni viongozi wastahili hata kutajwa mahali popote kwa taifa la Kenya. Hawastahili. Mtu kama Rigathi Gachagua ni kama ile umbwa imekufa yenye haiwezi fufuka ikabweka tena. Haiwezi. Kwa hivyo mimi nasema sorry kwa wenye wanaimba Rigathi Gachagua. Wacha nikwambie Mr. Speaker, na wacha nikwambie ukweli kabisa. Mimi nilikuwa mtu wa Rigathi Gachagua 9 good months. Nimepigia Rigathi Gachagua content. Nimeweka mpaka namba ya simu. Hata tu sauti peke yake ya umbwa sijaisikia. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia.
Unasikia? Wacha niwaambie, mimi hupenda kuongea ukweli. Unasikia? Mimi sasa ukikuja kuniuzia Rigathi Gachagua mimi ati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, ati unakuja kuniuzia Rigathi Gachagua ni kama kuuza nyama ya nguruwe Uarabuni haitanunuliwa.
Wewe nyamaza hapo nyuma.
Na wacha niwaambie, na mimi nafurahia sana Rigathi Gachagua anaenda kusimama. I'm telling you the truth. Unaona hii inajiita United Opposition, inaenda kuwa divided opposition. Maana Rigathi Gachagua ile pesa anatumia, na ukiona party yake ya DCP hiyo ndio inaonekana ndo kama kubwa kwa hizi party zingine. Hii pesa yenye Rigathi Gachagua anatumia, Rigathi Gachagua hata kubali kusupport Kalonzo, hata kubali kusupport Eugene Wamalwa, hata kubali kusupport Matiang'i, hata kubali kusupport mpaka Sifuna ambaye tunamdanganya hapa. Si wadanganyi. Ndio mtajua Rigathi Gachagua ni binafsi, ni mkabila, ni mkora, ni cartel na ni jambazi. Si wadanganyi.
Usiite Gachagua jambazi.
Kwa hivyo mimi nawaambia hivi.
Usiite Gachagua jambazi.
Unaona? Sasa ile kitu nataka kusema hivi.
Wacha.
Mimi wewe kama inakuuma ngoja ukuje hapa ujibu.
Mr. That is lack of respect.
Unasikia? Gachagua ni jambazi.
Gachagua is a leader also.
Iza jambazi.
Gachagua is a leader, my friend.
Gachagua ni jambazi.
Wacha kuita Rigathi jambazi bwana.
Gachagua ni jambazi. Na siogopi kukuambia Gachagua, wewe ni jambazi, uliibia Wakenya.
Gachagua is a leader. Bwana wacha.
Gachagua aliiba.
Wewe ongea kitu ya maana
Aliiba. Sikiza, sikiza ndugu yangu.
Wewe unaita jambazi, kwani Gachagua sio kiongozi?
Pesa, sikiza.
Gachagua sio kiongozi.
Aliiba mahindi.
Bwana, wacha kujinga bwana. Gachagua sio kiongozi. Gachagua sio kiongozi. Kwa nini wewe ndio speaker na allow mtu aite Rigathi Gachagua jambazi? Rigathi Gachagua is a leader in this country. You cannot insult Rigathi Gachagua. Kama sisi tuko hapa, itawezekana. Sasa ngoje muende ndiye insult. Sai wangetusi kiongozi yoyote jambazi.
Wewe
Tusi nani jambazi? Wapi? Hakuna siku. Wacha. Kama ningesema President Ruto ni mwizi, wacha the word mwizi ni tofauti na kusema jambazi. Hata sitaki kuongea, lakini usiite Gachagua jambazi.
Haya, wacha kuweko. Wacha kuweko.
Unaona? Mimi nakwambia, ona, Gachagua ni jambazi na nina sababu ya kusema Gachagua ni jambazi.
Mwizi. Order, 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 order.
Gachagua akiwa
Aliiba nini hapa?
DO aliibia IDP. Nasikia? Aliibia hapa IDP akiwa DO. Gachagua aliiba mahindi, Gachagua akaiba chakula ya mayatima. Huyo sio mwizi. Huyo sio mwizi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Hatutakubali ati tunakuja kuuziwa hapa Rigathi Gachagua ati kwa sababu mnataka kwake kitu ndio mnataka kuja kutuuzia hapa Rigathi Gachagua. Nikimaliza hiyo nataka niseme hivi.
Rudia, rudia tena.
Huyu
Nimefanya nini? Huyu jamaa
Sasa umejisahau umefanya nini na umeongea ujinga?
Toka enda.
Nimefanya nini?
Okay.
Unasumbua.
Nataka nimalize, nataka niseme hivi. Sikiza.
Rudia.
Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi.
Rudia.
Mimi kama Heart of the Lion, mimi nasema Sifuna. Sifuna vile ati unajua mimi nashangaa, acha niwaambie. Hii Kenya kuna mtu ambaye loser na anajaribu kutumia ndoto za wengine aweze kujifaidisha kisiasa. Mimi nakuambia hata mtoto mwenye anazaliwa anajua Sifuna sahi. Nani anajua Orengo? Ni nani anajua Orengo? Mimi nawauliza, sikiza kwanza kwanza. Nina sababu. Kwa sababu hauwezi kuja kuniambia, hauwezi kuja kuniambia. Sikiza ndugu yangu. Sikiza ndugu yangu. Sikiza ndugu yangu. Mimi nikisema hivi nina sababu yangu. Nina sababu yangu. Sifuna yeye ndio ameuza jina. Na Sifuna yeye ndo mwenye hii meli. Orengo ndio huyu anakuja kuiba kando kando nyota ya Sifuna.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hatutakubali mtu mjanja atokee kando. Na mimi nakwambia Sifuna, Sifuna, chunga huyu mzee, huyu mzee huyu, chunga huyu mzee, chunga huyu mzee ni mkora. Mimi nakwambia Sifuna, chunga Orengo, chunga Orengo. Raila alitembea na Orengo, lakini Orengo tuna
Speaker.